Asante. DJ kamata. Nikasema baba usijali. Wanamme! Wanamme! Njooni hapa mbele tuwaoneshe kina mama wakati tukitoka out kidogo vitu ambavyo tunavifanya. Wanaume wote sogeni hapa mbele. Sogeni wanaume wote hapa mbele. Kisha baada hapo washa moto. Twende. DJ mimi natoa mpaka nguo zote. Sasa ni zamu ya MC. Unajua kina baba wamepiga lakini sijawaona vizuri. Wakati sisi tunapiga haya mambo tulikuwa tunapiga barabara. Sasa DJ ngoja kwanza DJ. Baadaye, si ndivyo? Baadaye, asante. Wageni waliko mbele mabwana, basi moja kwa moja mnazoona kuna tukio la utambulisho. Moja kwa moja ataanza bwana harusi kwa ajili ya kutambulisha wazazi wake, ndugu jamaa na marafiki, pamoja na kipenzi chake ama mke wake mpendwa ambaye siku ya leo wamefunga ndoa yao. Kisha baada ya hapo atampatia maiki mke wake, naye atatambulisha wazazi wake, ndugu jamaa na marafiki. Jamani, siku ya leo tuna bahati kubwa sana. Tuna waandishi wa habari, tuna wasanii, tuna msanii mjomba wake na bibi harusi Shaben, alikuwa weusi akaenda masomoni, sasa amerudi tena. Asante. Yupo ndani ya nyumba kutoka Alachuga. Asante sana ndugu yangu Shabeni. Nimekuona pale kuna inde pale nikajua hapa hamna kitu. Asante. Karibu sana bwana harusi kwa ajili ya utambulisho. Nyimbo hiyo makaka, nyimbo hiyo watacheza. Makaka wameambatana na meneja kwenye kampuni ya Bakhresa. Kuna mambo hapo, ukiona watu wazito wazito wamekuja hapa mbele kwa ajili ya zawadi na wawakilishi kutoka Bakhresa pale, kwa sababu mmoja wa kaka ni mfanyakazi wa Bakhresa, ameamua kuja na mtu wa Bakhresa, na nimeona kuna makaratasi sijajua kama wamewazadia nyumba ama Bakhresa kama kutoa semi tatu. Hiyo ni kazi kwao. Karibu sana msemaji wa makaka pamoja na madada kwa ajili ya kuliongelea hili jambo. Karibu sana.